Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri, kipindi cha Mkono wa Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya na neema ya kuwapo hapa tena kuendelea kusikiliza yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Na mimi ninaitwa Spora Mseli Montalima, niko naye Mama Juliana Ndalu. Tumekuwa naye tangu juma lililopita tukiangazia jinsi ambavyo Mungu alimuokoa katika ajali ya treni aliyoipata mwaka 2002. Na nyuma ya kamera yuko Mbonia Daniel akihakikisha kwamba mambo yanakufikia kwa uzuri kabisa. Karibu tena mama.
Asante.
Habari ya tangu juma lililopita.
Njema.
Ninafurahi kuwa nawe tena hapa.
Amina. Habari za kwako?
Ni nzuri tu, Mungu ni mwema.
Amina.
Naam. Basi mtazamaji, kabla ya kuanza, tukualike ujumuike nasi katika ombi la ufunguzi, ndipo tutaenda kutazama sehemu hii ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na kwa kufungua siku ya leo ni kualike mama utufungulie kipindi kwa ombi.
Amina. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu ukae juu mbinguni, tunatoa shukurani nyingi kwamba umekuwa pamoja nasi na unazidi kutulinda. Umetulinda wiki iliyopita hadi tumefika tena wiki ya leo.
Amen.
Baba, jina lako lipate kutukuzwa. Yote utakayozungumza yaweze kuleta faraja na yaweze kuleta fundisho kwa wenzetu ambao bado hawajakufahamu wewe. Hebu tenda hivyo kwa ajili ya jina lako Yesu lililo kuu. Amina.
Amen. Amen. Karibu tena mama.
Amina.
Na juma lililopita tulikuwa tumeishia mahali ambapo uponyaji wako umeendelea kuimarika siku hadi siku na umeshakaa hospitali sasa kwa majuma matatu.
Nimekaa hospitali miezi mitatu.
Kwa miezi mitatu. Naam, baada ya hapo ulifanikiwa sasa kuruhusiwa kwenda kujiangalizia nyumbani?
Baada ya hapo niliruhusiwa kwenda nyumbani. Nikapewa na magongo, nikawa natembea nayo huko nyumbani. Lakini kila mara nilikuwa napeleka kidonda kwenda kusafisha. Nilikuwa napeleka. Baadaye wakaniambia kwamba utapewa dawa, utakuwa unasafishia mwenyewe wakati mwingine.
Mwenyewe.
Utakuwa unamaliza siku 2 ndio unakuja.
Kwa hiyo tuseme ilikulazimu kuendelea kuwepo hapa jijini Dar es Salaam, usirudi kule nyumbani kwako Mara.
Nilikuwepo mpaka baada ya miezi 6. Nilipomaliza miezi 6 hapa ndio nikaruhusiwa kuondoka.
Kuondoka.
Manake baada ya kutoa zile antena nazo ilibidi niwe nasafisha. Zile antena zinapotolewa zinatolewa hivi hivi, wala hawachomi sindano kwamba wanakudunga sindano. Zinatolewa tu, zilikuwa antena 6.
Zinatolewa kwenye mguu hivi.
Wanachomoa tu hivyo. Moja moja, unajikaza tu. Damu yaani maumivu ni makali na damu zinatoka nyingi.
Maumivu yake ni
Lakini mguu wenyewe unasafishia spiriti.
Kwa hiyo maumivu juu ya maumivu.
Ndio nilikuwa naoshea spiriti. Mguu haukuonja maji baada ya miezi 6. Baada ya kumaliza ile miezi 6, vidonda vilipofunga kabisa, ndio nikaanza kuuosha. Yaani nilikuwa nikienda kuoga, wifi yangu ananiangalia sana. Alikuwa hataki nioge mwenyewe.
Sababu kuogopa kwamba
Anaogopa, anafunga mguu, ananifunga na makaratasi naweka kwenye stuli, basi naoga. Hivyo hivyo kila mara. Kwa hiyo nilikuwa namaliza, nilipomaliza miezi 6 hiyo nikarudi nyumbani. Tarehe 31 mwezi wa 12 ndio nilirudi Musoma. Baada ya kumaliza mwezi mmoja tena nikarejea tena hapa kwa ajili ya mazoezi. Nikaambiwa kwamba sasa ni mazoezi ya miezi 3.
Na nyewe tunatakiwa uwe hapa Dar es Salaam.
Nitakuwepo hapa, nilikuwepo. Nilikuwa naenda kwenye mazoezi, kwenye chumba cha mazoezi pale Muhimbili kila siku.
Na wakati huo sasa swala zima la ajira kwako lilikuwaje? Ulikuwa ni mwajiriwa au ni mtu uliyejiajiri mwenyewe?
Nilikuwa ni mwajiriwa, nilikuwa naomba ruhusa. Nilikuwa naomba ruhusa na napewa, nikawaambia sasa nitaenda kwa miezi 3. Nikapewa ruhusa hiyo, nikaja. Nikafanya mazoezi, unapanda ngazi na kushuka. Panda ngazi na kushuka.
Kwa kutumia magongo au hapo sasa ulikuwa umeshaanza kuweza kutembea mwenyewe?
Nilikuwa nimeanza kuacha magongo. Nilivyoingia kule ndani, daktari aliniuliza kwamba magongo yako wapi? Nikasema magongo yangu sijui yameibiwa, mimi siyaoni kama Nikamtania hivyo, akasema wewe unaibiwa magongo ya serikali, umepewa na kitu serikali.
Ehe. Mm.
Nikamwambia hapana dokta, yako pale.
Mm. Mm. Mhm.
Unaweza kutembea? Akasema yeye naweza, kwa sababu nilikuwa najitahidi sana nifanye mazoezi na mimi nitembee kama wengine.
Mhm. Mm. Mm.
Baadaye nikamuuliza dokta, hivi kweli na mimi nitaweza kutembea kama wengine wanavyotembea?
Mm.
Akasema utatembea sana tena vizuri tu.
Na wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka 55.
Mm. Maana watu kuna ule uzoefu wa kawaida wanasema kwamba umri unavyozidi kwenda mifupa inakuwa migumu kuunga.
Nilikuwa na umri wa miaka 50.
Miaka 50.
Yaani walishangaa wakasema, hivi wewe
Mm. Mm.
mbona miguu yako yani imeunganika haraka sana, mguu wako umeunganika haraka sana.
Mm. Mm.
Yaani hata madaktari wakawa wanashangaa wanasema,
Imekuwaje? Uponyaji umekuwa wa haraka.
we mama, hata ngozi yangu kusema kwamba kulikuwa na shida, wakasema hivyo unavyofanya ni vizuri, unapaka lotion.
Mm. Mhm.
Nikasema hapana, sipaki lotion.
Mhm.
Kasema ndiyo maana mguu wako
Umebakia kuwa na nani nzuri.
umekuwa ni vizuri.
Mhm.
Lakini kila wakati nilikuwa nikitaka kwenda lazima nimuombe Mungu.
Mm. Amina.
Nilikuwa nabaki pale nyumbani nasoma Biblia, nikisoma maliza kusoma nalala.
Mm. Mm. Mm.
Manake wote walikuwa naenda kazini, nabaki mwenyewe.
Ubaki mwenyewe. Mm.
Nikisoma nilikuwa na fungu kutoka katika kitabu cha Zaburi 34.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasoma hayo mafungu kila wakati, nasema kuna lile linalosema kwamba Bwana ni ngome yangu, niogope nini?
Mm. Muogope nani? Mm.
Na kwa kweli nilikuwa siogopi chochote.
Mhm.
Nikasema kwamba Mungu alivyonitoa kwenye ile ajali na nitaendelea, nitapona.
Mm.
Baada ya hapo niliendelea kufanya kuja huku Dar es Salaam mpaka baada ya miaka 4.
Mm. Dar es Salaam. Mm. Unaendelea mfululizo.
Nilikuwa nakuja kila mwezi, kila baada ya miezi 5. Baadaye wakaniambia sasa ni utakuja mara 2 tu kwa mwaka.
Unakuja kwa mwaka.
Baadaye wakaniambia utakuja mara 1.
Mm. Mhm.
Baada ya kumaliza nikasema sasa nimemaliza, unaweza kuja kama unasikia maumivu. Nikasema hapana, nitakuwa nakuja tu mara moja moja. Nilikuwa napewa dawa, natumia zile dawa.
Mm.
Akasema huyu mama ni mwaminifu sana.
Mm. Mm.
Nilivyokuwa nikifika pale hospitali, madaktari wakasema, dada yetu amekuja.
Mhm.
Yaani wewe unatunza kabisa. Kama wewe ni Msabato.
Kwa uaminifu.
Nasema mimi ni Msabato.
Mhm.
Nasema Wasabato ndio waaminifu.
Mm.
Nikasema Mungu mwenyewe ndiye ananiongoza, sio hivyo.
Amen.
Kwa hiyo wakati wote tunapokuwa tumepata matatizo kama hayo, inabidi tumtegemee Mungu.
Mm. Mm. Kumtegemea Mungu. Naam, na tatizo lako sasa la uponyaji wa mguu mpaka kurejea kwenye hali ya kawaida lilidumu kwa muda gani?
Hili tatizo lilidumu, lakini ingawa nasikia maumivu, lakini ninatembea na kazi ninafanya.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikaamua kwamba nilikuwa sijafanya kazi nyingine, nitafanya kazi ya kuhubiri kwa njia ya nyimbo.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ni mwimbaji, ninaimba katika kwaya ya kanisa.
Amina. Amina.
Nikasema mimi nitamwimbia Mungu mpaka hapo mauti atakaponiita kwamba niende kaburini.
Niende kaburini. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pengine sasa kwenye tukirejea kwenye ajira yako, ulirudi kazini wakati gani?
Nilirudi kazini, nilikuwa nikitoka tu mazoezi naenda.
Unaendelea kazini moja kwa moja kama kawaida.
Naendelea kazini kama kawaida.
Haikuwa sehemu ya kwamba basi labda umepewa ile mapumziko ya moja kwa moja.
Hapana, hapana.
Mm, mm,
Kwanza walikuwa wanasema ulikaidi, ulifanya nini, lakini baadaye wakaniambia kwamba sasa wewe ulipata ajali kweli, lakini ruhusa ilikuwa ni ya siku 2.
mm, mhm,
Sasa siku zikawa nyingi.
mhm, mhm.
Nikamwambia basi ndivyo hivyo, mhurumie, ni mwanadamu.
Eh,
Baada ya hapo sasa, kwa sababu na maombi naye alikuwa ninaomba kila wakati, ikawa nafanya kazi.
mm. Ikawa inafanya wepesi. Mm,
Baada ya hapo wakatangaza wakasema kwamba wale wagonjwa ambao wana madai, kwa sababu nilikuwa nachukua sick sheet.
mhm,
Sasa unajua sick sheet si inasaidia. Na hayo mambo nilivyokwenda kudai kweli nikapata haki yangu.
mhm, mhm. Haki zako. Mm.
Ndio hivyo.
Amina.
Ila kwa kweli Mungu Ndiye amesimama mwenyewe.
Amekuwa mwema, amesimama.
Bila kusimama nisingepata hivyo.
Na Ni kweli. Vipi kwa wale wenzako sasa ambao mlikuwa pamoja kwenye ajali hiyo ambao mmetoka kule Mara? Mlikuwa mkitibiwa pale pamoja kwenye wodi. Wenyewe hali zao ziliendeleaje?
Kuna mmoja ambaye alikuwa yeye alikuwa ni muumini mpya tu. Alikuwa hajamaliza muda mrefu, lakini hakuumia. Hakuumia sana. Yeye hakukaa hata hospitali. Yeye ndiye alienda nyumbani akasema, mwalimu nimemwacha anaendelea tu vizuri. Lakini kuna wengine kanisa lingine la Kigera walikufa wawili. Wote walikuwa ni walimu, wote tulikuwa tunafundisha shule moja.
Mlikuwa mnafundisha shule moja.
Shule moja wakafa wawili. Wote. Na maiti zao hazikuonekana.
Ni kwamba watu walikuwa wameharibika sana.
Naona labda walikuwa wameharibika, walivyo waume zao wala hawakuja haraka kuja kunani kuangalia kutafuta Kutafuta miili.
Maiti zile.
Sasa wakakuta inawezekana ni kati ya wale wengine, maanake kuna wengine ambao walikuwa wanachukua na makoleo wanaweka kwenye visandarusi. Sasa
Kwa baada ya kuumia sana.
Kwa sababu alikuwa ameharibika sana hata afahamiki kwamba ni nani. Sasa
Na hao wote mlikuwa kwenye behewa moja.
Hao walikuwa mabehewa mengine.
Mengine.
Kuna mabehewa mengine ambayo walikuwa nakata kusudi watoe watu. Yaani watu walikuwa ni wengi, ni wengi. Mabehewa yalikuwa 26. Lilibaki behewa hili moja ambalo alikuanguka. Na kichwa cha ambacho kilikuwa Lakini hiki cha kwetu huku kilibaki kimesimama, behewa letu ndilo lililala hivi.
Kilikuwa kiko.
Alafu lingine likalala hivi, mengine yakalala yakaja yakasokota Yakapandana huko juu.
Yakaja yakalaliwa hapo. Yakapandiana hapo juu.
Yaani ilikuwa ni shida, ndio hivyo.
Na wale wenzako sasa ambao mlikuwa nao pale wodini?
Wale tuliokuwa nao wodini wengine walikuwa mikoa mingine, wengine walikufa.
Hapo wakiwa wanapata matibabu hapo.
Wengine alikufa. Alafu kuna wengine ambao wala tu yaani walikuwa wamepoteza kabisa. Kulikuwa na mke wa mchungaji mmoja naye alikuwa alivunjika yeye uti wa mgongo. Baada ya muda naye alikufa.
Akaenda akafariki.
Akafariki.
Mama, twende kwa mapumziko mafupi na tukirejea tutamalizia sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na mtazamaji, ninaamini umekuwa pamoja nasi katika mianzo ya sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi na tutarejea kwako. Nikusihi tu usiondoke kando ya runinga yako. Naam, tumerejea mtazamaji baada ya mapumziko mafupi, na kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana. Nimekuwa naye Mama Juliana Ndalu ambaye tumekuwa naye tangu juma lililopita akielezea uzoefu mgumu aliopitia katika kupata ajali ya treni, na hivi sasa anaendelea vizuri. Katika yote haya tunaona ambavyo Mungu amempigania na kumuimarisha katika afya yake. Tunaelekea katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kumalizia kuona sasa namna alivyoimarika na namna ambavyo anaweza kuelezea mkono wa Bwana katika maisha yake. Na mama, jambo hili lilitokea mwaka 2012, 2002.
Na mbili.
Na hapo katikati umepitia mambo mengi.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ukitembea mguu unachechemea, unaendelea kukukumbusha jambo ambalo lilitokea mwaka ule. Katika mazungumzo ya pale mwanzo ulizungumza habari ya watu wengi ambao wameumia sana. Kitu ambacho pia kilinigusa katika yale ambayo uliyazungumza ni yule mtu ambaye ulikuwa wewe unaokolewa, unavushwa, lakini amekatika Kichwa.
kichwa.
Nani anajua kwamba ulikuwa mule mule lakini ukatoka salama?
Ndio hivyo.
Hii ni mkono wa Bwana kwa kiasi kikubwa. Jambo hili linakwambia nini sasa juu ya ukuu wa Mungu katika maisha yako?
Hili jambo linanipa kwamba kila wakati Inabidi tumtegemee Mungu. Hata kama uko safarini, wakati wote umuombe Mungu. Na nilipata hiyo nafasi baada ya kuambiwa tu kwamba muombe, na mimi nilikuwa nasoma Biblia yangu, lakini Biblia ilipotea mule, sikuweza kuiona tena.
Wakati yule mtu alivyokuja kutoa lile tangazo kwamba jamani mashine Imefeli.
Imefeli.
Alikukuta ulikuwa umekaa unasoma.
Nilikuwa na Biblia yangu mkononi, nilikuwa nayo hivi nimefungua. Lakini baada ya kuambiwa kila mmoja amuombe Mungu wake, mimi ndilo neno hilo nililosema tu kwamba Mungu nifanye nini? Niokoe. Basi. Kumbe tunaweza mara nyingi tunapopata tabu au unapopata shida unalia kwamba mama yangu. Hatupaswi kulia mama yangu. Unapaswa kumlilia Yesu. Natumaini mimi ningelia kwamba mama yangu ningepotea kabisa. Lakini nilisema kwamba Bwana niokoe.
Bwana niokoe.
Na kweli Bwana akafanya nini? Akaniokoa. Na ndio maana najaribu kila wakati kufuatilia na kupigana ambavyo Mungu alivyonipigania na mimi nipigane niokolewe siku moja.
Amina.
Kwa hiyo mkono wa Bwana nimeuona. Na ninauona, nashuhudia kila mara. Ni juzi tu hapa pia nilipata shida nyingine. Nikawa nimeanguka, nimeteleza chini nikaangukia mgongo. Lakini nilisema kwamba Yesu wangu niokoe. Nikalia, lakini baada ya hapo nikasema Mungu, wewe ndiye mweza wa yote. Miili hii ni wewe umetutengeneza.
Ndiyo.
Basi nilivyokwenda hospitali kupimwa nini, kapewa hizo dawa, ambiwa sawa. Nisingeweza kuja, lakini najisikia vizuri kwa sababu ya mkono wa nani?
Wa Bwana.
Mkono wa Bwana.
Na wakati huo umetelezea mguu ule ambao bado una
wenye shida huu ndio uliteleza chini, kulikuwa na maji kidogo.
Ni ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Moja kwa moja Nikaangukia mgongo.
mpaka chini.
Yaani nililia Yesu wangu. Kwa hiyo mkono wa Mungu ni wa maana sana. Hatupaswi kulia kwamba mama yangu. Tunapaswa kumwambia Yesu.
Amina.
Tunapokuwa tumepata shida za aina yoyote, tumwambie Mungu. Mungu ndiye mweza wa yote.
Amina.
Na Mungu ndiye muumbaji na ndiye alituumba. Bila yeye natumaini haiwezekani.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hivi mguu wako umetengemaa kwa kiasi kikubwa.
Mguu wangu unatengemaa, unatembea. Si unaona natembea.
Umekuja unatembea tena kwa mwendo wa haraka tu vizuri.
Japo watu wanaona kuna tenge kidogo, lakini natembea.
kidogo sana.
Lakini natembea. Naweza kutembea tu muda mrefu nikatembea.
Na pengine kuna nyakati unaendelea kupata maumivu katika yale maeneo ambayo uliwekewa vyuma. Maana wanasema saa zingine vile vyuma pamoja kwamba vinakuwa vimeshatolewa, lakini bado maumivu yanaendelea kuwepo.
Ndiyo, maumivu yapo yanakuja. Hasa kipindi cha mvua. Unajisikia tu kwamba hapo mvua itanyesha. Unasikia mguu wenyewe unakuwa baridi, unasikia kwa baridi, alafu unasikia mzito na unashindwa, lakini unasema hapa kuna mvua itanyesha. Lakini sasa ninaposikia hali kama hiyo, mimi sasa ndio nafanya zoezi la kutembea. Bila zoezi la kutembea natumaini ningekuwa ni kilema.
Ni kweli natambua kwamba familia yako pia yenyewe ilishtuka kwa kiasi kikubwa baada ya wewe kupitia katika changamoto hii. Wao kama wao wenyewe wanazungumziaje nguvu ya uponyaji wa Mungu kwako? Kwa sababu ukiangalia unasema hivi, mimi ni nani? Watu wote umezungumza habari ya mama mchungaji mmoja ambaye alifariki, aliumia sana.
Mama mchungaji.
Mama mchungaji, nadhani namkumbuka mama mchungaji Mshana.
Mama Mshana.
Ambaye lakini pia tumekuwa na mchungaji Chaboma ambaye pia alikuwa miongoni mwa hao na alipata changamoto, mkono wake mpaka leo mmoja haupo. Kwa sababu tu ya ile ajali ya treni.
Leo hii wanafamilia wanapokuona wewe uko unatembea, watu kuna msemo wanasema yani ni living testimony, ushuhuda unaoishi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wenyewe wanazungumziaje hili?
Nakwambia kipindi hicho, yani wao wanasema wakiniona tu wanasema yani huyu, wakiniona natembea wanasema Yesu ni mkubwa.
Amen.
Asingekuwa Yesu huyu tusingekuwa naye. Kwa sababu hata wale watoto wangu niliokuwa nao, mdogo wake na huyu aliyefunga ndoa juzi huyu, alikataa kulala pale nyumbani, alikataa akawa analia kabisa kwamba mama yangu amekufa, mimi siwezi kulala humu ndani. Mpaka akachukuliwa na mama yake mkubwa akaenda naye Mwanza. Akasema afadhali huyu Tomu, afadhali yeye alikuwa ni anajikaza tu. Lakini nilivyotoka huko akawa ananiangalia kila wakati.
Anataka ahakikishe kama uko sawa.
Na nilipokuwa natembea na magongo, mwingine anakuwa huku mwingine huku. Mama anasema kwamba mkae naye karibu, anaweza kuanguka huyu.
Muda wote
Yaani walikuwa nikifanya zoezi tunao pamoja, tuko pamoja.
wako pamoja.
Mwingine akasema kwamba kwa kweli Yesu ni mkubwa. Asingekuwa Yesu mama tusingekuwa naye hapa.
Ni kweli.
Ndio hivyo. Mama yangu ameshafariki. Lakini mama yangu kila wakati alikuwa akiniangalia, hata nikitembea tu ukiona maji anasema, angalia usije ukateleze.
Sio ukakorofisha tena mambo. Na pengine yupo mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa. Magumu yetu mama yanatofautiana.
Ndio.
Unajua, naamini kwamba wewe hili lilikutokea mwaka 2002. Lakini hapa katikati mpaka kufikia mwaka 2022 pia umepita mengine tu mengi.
Nimepata lingine mengi.
Mengi tu ambayo katika hayo yote hukuacha kumtazama Mungu kama unavyosema.
Siwezi kumwacha.
Kwa hiyo inawezekana amekata tamaa. Magumu yetu kama nilivyosema yanatofautiana.
Wengine anakata tamaa.
Mwingine ni kwa sababu ya ugonjwa, kuugua kwa muda mrefu, mwingine hali ngumu ya kiuchumi, anaona kila anapojaribu anashindwa.
Anashindwa.
Kuna mwingine mambo ya ndoa yamekuwa magumu mpaka anaona tena hakuna nini? Hakuna tumaini.
Hakuna tumaini.
Una nini cha kumwambia wakati huu juu ya mkono wa Bwana unaotutegemeza na kutuokoa?
Mimi nina la kusema kwamba unapopata magumu kama hayo, unapokuwa na shida za aina yoyote, ni Mungu tu ndiye kimbilio.
Amen.
Hakuna dawa yoyote itakayokuja kuondoa hayo. Hata kama huna hela, huna nini, we mueleze Mungu, atakupatia kila kitu.
Amen. Amen.
Na ndio tegemeo letu. Mimi nisingekuwa namtegemea Mungu, natumaini hata kuja nisingekuja.
Ni kweli kabisa.
Lakini ni Mungu. Kwa hiyo nawapa wenzangu kwamba jamani, tumtegemee Mungu wakati wote.
Amen.
Tutaona mkono wake ulivyo wa kishujaa.
Amina. Amina.
Maana yake mkono wa Mungu uko pamoja nasi na unatutia nguvu.
Amina.
Kwa hiyo unapopata magumu yoyote usishindwe. We nenda kwenye kile kitabu cheusi. Soma, ukishasoma omba, ukishamaliza kuomba basi imba. Kama mimi ambavyo
Kama ulivyoimba siku ile Yesu kwa imani.
Yesu kwa imani
Ni wimbo ambao umekuwa ukiupenda mara zote.
sana, naupenda sana huo wimbo. Yesu kwa imani.
Amina, amina. Na mmemshiriki nasi pamoja fungu la kutia moyo, la kuleta matumaini kwa mtazamaji ambaye amekata tamaa, ambalo pia fungu hilo limekuwa ni nguvu kwako katika nyakati ambazo umekuwa ukizipitia ngumu. Inawezekana likawa ni zaidi ya moja. Ukiunganisha kwamba tunamtegemea Mungu, tunamtazama yeye kwa kila kitu, lakini hatuishii tu kumtazama, lazima turudi kwenye ahadi zake katika kitabu chake kitakatifu.
Ndio.
Shiriki nasi mafungu hayo ambayo yamekuwa ni sehemu ya faraja kwako.
Ndio. La kwanza ambalo nimelisema ni kwamba Bwana ni ngome yangu, niogope nini?
Amen.
Kwa kweli Bwana ni ngome yangu. Isingekuwa ngome yangu, wala ningekuwa na woga. Mimi sina woga.
Yeah.
Unaoga.
Sina woga. Na ndio maana hata wakati wa ajali sikuogopa. Baada ya kumaliza kumweleza Mungu, woga ukaisha.
Mungu, ukatulia.
Nilikuwa kawaida. Watu walikuwa naruka ruka mpaka huko juu wanalia mimi naona kama kawaida.
Umetulia sasa.
Nimetulia. Nilikuwa nimeshamaliza.
Nimwambia Mungu umenyamaza.
Nimemaliza.
Amina.
Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma mafungu yanatutia nguvu.
Amen. Amen. Na mama, mimi nikushukuru sana kwa kushiriki pamoja nami.
Amina.
Tumekuwa na majuma mawili ya kusikiliza uzoefu ambao sio mwepesi. Unajua unaposimulia hivi sasa, kama hukufahamu au hukuona wakati huo jambo likitokea, unaweza ukaona kama ni kitu ni hadithi.
Ndio.
Lakini ukitazama wale watu ambao wamepata madhara katika ajali ile, alafu ukijiangalia leo wewe uko hapa,
Kwa nini mimi niko hai?
kwa nini niko hai? Unaishia tu kuona jinsi ambavyo mkono wa Bwana ulivyo na nguvu.
Na wengine wamelala. Ndio, ndio.
Hivyo basi mimi nikushukuru sana na niseme ninaendelea kukuombea na tunaendelea kuomba ulinzi wa Mungu katika maisha yetu.
Amina.
Ili mtazamaji pia liwe ombi hili kwako katika nyakati ngumu ambazo unazozipitia, mtazame Yesu. Kama mama alivyosema, neno kuu ni kumuita Yesu.
Yesu.
Tumezoea mara nyingi, mama yangu nimeona.
Mama ya
Tumuite Yesu kwa sababu yeye ndiye mwokozi wetu, yeye ndiye atatuokoa katika yale yote ambayo yanaweza kuwa changamoto katikati ya maisha. Tunamaliza hivi mama, na hivyo basi nikualike mtazamaji ushiriki nasi katika ombi la kufunga. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana. Umetuongoza katika juma la kwanza na hatimaye juma la pili. Katika majuma haya mawili tumeona ambavyo umemwokoa mtumishi wako. Wapo wengi ambao hata kumbukumbu zao zimeshapotea kwa sasa kwa sababu ya ajali ile iliyotokea. Tunakushukuru sana kwa vile ambavyo umemweka hai. Tunakushukuru sana kwa vile ambavyo unaendelea kumpa afya njema na tunaendelea kuomba uendelee kumuimarisha. Asante Yesu kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi. Tunaamini namna ambavyo umetenda kwa ajili ya mama yetu huyu, utatenda pia kwake katikati ya changamoto yoyote anayoipitia. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako tukiomba na kushukuru kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Mama, Mungu akubariki sana.
Na ubarikiwe sana.
Na asante.
Na wewe asante.
Asante sana.